Tudundedunde nyugani sasa haraka upesi niite Joshua Makori, na kwamba hospitali ya Nairobi imezindua kitengo maalum cha kushughulikia wanaspoti wanaokumbwa na majeraha mbalimbali katika makao yake makuu yaliyoko Upper Hill hapa jijini Nairobi. Bingwa Olimpiki katika mbio za mita 800 Emmanuel Korir ni mmoja kati ya wanaspoti waliopokea huduma katika siku ya ufunguzi Jumamosi.
Wanaspoti wanapoandamwa na majeraha huwa wanapitia nyakati ngumu katika tasnia zao. Wengi huhangaika kusaka matibabu ndani na nje ya nchi ili mradi warejelee ubora wao. Hospitali ya Nairobi sasa itawafaa wengi baada ya kuzindua kitengo cha kushughulikia majeraha katika makao makuu yaliyoko Upper Hill hapa jijini Nairobi.
We have been focusing on treating maybe small section of the elite athletics and recreational, but we haven't gone. But since we are one of the best institutions in East and Central Africa, so we thought we should not be left behind. We need to raise the bar higher than what we are. That is what is informed us to form the sports medicine as a department.
Daktari wa timu ya taifa ya riadha ya Kenya, Jessica Shiraku, ni mmoja kati ya matabibu hapa.
The sports physiotherapy, which means that we are there to help the athlete, especially in management of their physical well-being, meaning that we start from the muscles, the joints, and the body as a whole. That is what sports physiotherapy means. And what we do most of the time, we manage injuries, we prevent injury, and we ensure that the athlete is in a good form to go to do any participation, sports participation that he's going to do.
Katika siku ya ufunguzi, bingwa Olimpiki katika mbio za mita 800 Emmanuel Korir ni mmoja kati ya wanaspoti waliopokea huduma.
They have everything that anyone outside there, not only the athletes, but anyone who doesn't feel well, or if you want to come here, and have that kind of treatment maybe you've never seen. I met Jessica when we were in Tokyo, 2021, and I'm here again, with her, still working with her, and she's the best.